Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Aristote bwana ameweza kukizungumza juu ya Zari Boss Lady.
Ujio wa Zari.
Unajua bwana, mimi binafsi nilikuwa nasubiria sana Aristote aweze kuzungumza Na alizungumza, ilikuwa ni juzi, nikaona ile interview yake nikacheka sana, nikasema da, Aisha Aristote ni moto wa kuotea mbali.
Atoe neno. Geugeu.
Unajua Aristote, kabla Zari hajaja, tulianza kuona Juma Lokole alikuwa na mpamba sana.
Alikuwa ya kabla hajaja.
Ya kabla hajaja, na Juma Lokole alikuwa ni mtu ambaye alionekana amegeuka mazima na kuanza kutuaminisha watu kwamba Zari the Boss Lady huenda ndo
Na atakuja Tanasha.
atamrithi Tanasha Donna Oketch. Lakini Aristote kwa upande wake ilikuwa ni tofauti, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hawa wote wapo katika chama moja, WCB wote.
Wote WCB mashabiki.
Alafu wote ni watu ambao wako karibu na Mondi, so wote watakuwa wanafahamu kitu kuhusiana na Zari the Boss Lady.
karibu na Mondi,
Lakini Aristote kwake ilikuwa ni tofauti kabisa na Yeye Aristote alipokuwa anaulizwa anasema, jamani, Zari the Boss Lady namba imesoma,
Na Juma Lokole. Kilomita zimeenda. Sasa huyo atachukua je mwanamke yule abaki tu kuwa kama mzazi mwenzie, Sio kwamba ati Aristote.
Mwenzake. Na akasema kwamba sijui alisema kwamba na DIAMOND akimuoa Zari itakuwa kwamba na DIAMOND akimuoa Zari itakuwa amebugi pakubwa, kwa sababu DIAMOND na Zari umri wao hauendani kabisa.
Mara akisema mara vijana wake, kijana wake DIAMOND na kijana wake na Zari mmoja wakitembea wanahisi kama vile ni mtu mdogo wake.
Ni mtu na mdogo wake.
Sasa huyu afa aje muoe, kitu ambacho hakiwezekani.
Aje muoe, kitu ambacho Sasa watu wakamwambia Aristote, kuwa na akiba maneno bwana. Aristote, kumbuka Zari the Boss Lady alikuwaga anakuja kwako, unamsuka, Unampa nywele, unamsifia, mama uko vizuri, uko nini.
Unamsifia.
Sasa Aristote bwana, baada ya Zari kuja Bongo na watu wengi design kama kuamini kwamba Zari the Boss Lady huenda ndo akawa anaingia mjengoni. Watu wakamtafuta Aristote kutaka kujua kwamba Aristote anasemaje, sasa?
Ataongea nini, kwa sababu Ashaongea mambo mengi sana kuikataa.
Ataongeaje? Kuikataa.
Na asema kwamba DIAMOND kwa sababu DIAMOND alisema hii kipindi alisema kwamba DIAMOND mimi ameniambia anatafuta mwanamke wa kuoa, anatafuta mtoto mmoja ambaye amenyoka, pet number D. Namba mtoto amenyoka. Namba sasa wakanamuuliza itakuwaje sasa Zari kashaingia Bongo.
Sasa Zari baada ya kuja Bongo, Aristote hapo ndo ujue kwamba ni zaidi ya Yuda.
Vigeugeu.
Anasema kwamba unajua, mimi sikusema kwamba eti Zari hawezi kuolewa na DIAMOND.
Anageuza maneno.
Lakini mimi nilisema kwamba Zari the Boss Lady kidogo kilomita Kilomita zimeenda.
zimeenda.
Unaona hapo alikubali kwamba mimi nilisema kilomita zimeenda.
Zimeenda.
Lakini DIAMOND anaweza akamuoa Zari. Anaweza akamuoa Zari sababu ya nyota.
Mtoto ana nyota. Angalia mtandao sasa imesimama. Insta yote imechafuka ni sababu ya Zari. Si mtoto ana nyota yule.
Anasema kwamba DIAMOND anaweza kumuoa Zari sababu ya nyota.
Mtoto ana nyota.
Ukiachilia mbali mambo ya umri, nini, anaweza kumuoa Zari sababu ya nyota.
Ya kilomita nini. Nyota yake alionayo ni kali sana.
Zari ana nyota. Zari ana nyota.
Kwa maana
Anasema, alafu anasemaje? Yule ni peace mama. Yani kwamba Zari the Boss Lady, yani umri wake umeenda, lakini ni peace.
Ni peace alafu ni mama.
Yani
Ni umri ulioenda lakini bado ni peace. Ni peace mama.
Unaona jamani amerudi mdogo mdogo.
Anaanza kumsifia. Ndio kwambia Yale ya mwanzo.
Yani amegeuza yale maneno yake. Ilikuwa point.
Ameongea kilomita Amekubali.
Amekubali. Lakini kilomita zimeenda lakini ni peace mama.
Zimeenda, Ambaye ana nyota alafu. Unakuta kuna vitoto vidogo havina nyota.
Wenye wake tunajua.
Unajua maana nyota. Kwa maana yake yani huyu hapo kuwashinda ni kazi sana. Ni kazi mno. Yaani mtu anaongea kitu anajua kwamba takuja mimi mwenyewe nijitetee, nitajiteteaje?
Alafu unajua, Unajua Aristote ana point za kujitetea.
Sana. Au zina mashiko.
Juma Lokole hanaga point.
Hana point yule jamaa. Yaani yule kimbana ulisema kwamba hivi na hivi na hivi, anaanza kujitetea. Hamna. Hamna. Huyu jamaa yeye anajua jinsi anaweza kaongea hivi na chafua hivi hali ya hewa. Hata siku nikija kuhojiwa mimi nitabadilisha. Kwa hiyo anakuwa ameshajipanga kwa lolote.
Kwamba nikiongea hivi siku ya kuchomoka, yani anaachaga anaachaga mwanya wa kuchomokea.
Na yeye Kutokea. Juma Lokole anajifunga, Juma Lokole anajifunga kabisa, anaweka kama ameshampondea si nini nini. Hakuna.
Kwa manake Aristote anataka kutuaminisha kwamba Nyota ambayo Tanasha alikuwa nayo kwa Diamond na Hamisa kwa Diamond na Wema kwa Diamond, Zari the Boss Lady anaweza akafunika wote.
Wote huenda ikawa hivyo, kwa sababu mwanaume mwenyewe inaonekana tu anamkubali sana.
Kwa sababu hata Uncle Shamte tulimsikia baada ya yani Zari the Boss Lady tu kuwa amekuja pale, alafu Diamond akachukua video pale akaposti, Ndani ya siku mbili, 1 million.
ikaonekana imetembea 1 million.
Akisema Mungu ameandaa, ameshaona kitu kikubwa sana kati yenu.
Na akamwambia kwamba timu Zari mna haki ya kupiga mayowe popote mlipo pande za dunia.
Kwa
Kwa sababu huyu mwanamke ana nyota.
Ana nyota. Kwa maana yake ni kwamba hata ile familia Imeshakubali kwamba huyu mwanamke kwa nyota Balaa.
inamkubali. yuko vizuri. So, unajua hata kipindi kile timu Zari wenyewe waliweza kuposta wakasema kwamba hivi Zari alipokuwa na Mondi, Mwendo aliweza kuchukua matuzo yale makubwa makubwa, manini, maafima, manini, yani toka watoke tu Zari kakitu anazisikia kwenye magazeti tuzo zile kubwa kubwa zote. Yani toka ameondoka Zari 2018 mpaka sasa 2020 Mondi hajachukua tuzo yote kubwa. Umeona, labda nomination anatajwa kwamba anawania tuzo fulani, lakini kuchukua inakuwa ni changamoto. Umeona? Kwa maana yake kumbe watu wanaamini kama timu Zari kwamba si alipokuwa na Zari alikuwa anaweza kuchukua matuzo kama yale, lakini sasa hivi toka ameachana naye ameshapigwa chini na yeye, maana yake anakuwa anasikia kwenye magazeti tuzo zimetoka za Afrima, tuzo za nini za nini nini, ana be nominated lakini kuchukua ni changamoto. Kwa hiyo wanaamini Zari alikuwa na nyota mpaka sivyo ana nyota, sio alikuwa ana nyota. Umeona? Kwa hiyo wanamkubali sana.
Kwa maana yake hata wanataka kusema kwamba Tanasha kwa Zari, nyota ya Diamond Tanasha anafunikwa na Zari.
Huenda zile Huenda ndugu yangu, kwa sababu unajua mambo ya nyota kweli yapo.
Lakini pia maana yake unaweza kukuta kwamba labda let's say labda Tanasha. Si ndivyo? Wanavyosema kwamba alikuwa na gundu sijui nini. Akienda kwa mwingine anaweza
Inawaka. Yaani ndio hivyo, maana yake ni mtu na mtu.
Okay.
Yaani inategemeana. Kwa Mondi kuna mtu wake ambaye nyota yake na inaendana naye. Tanasha kuna mtu wake ambaye ni mimi ambaye labda mimi hapa labda Tanasha na mimi nyota zikaendana, mimi nikakiwasha hivi.
Okay.
Tanasha hivi au wewe maana kienda kwa mtu Hamisa kienda kwa mtu fulani mambo
Kwaga ni mwanaume tu kuashiwa nyota, kuashiwa nyota yake na mwanamke.
Yani wote zikutane.
Ila sio mwanamke.
Yani wote. Yani
na unaweza ukawa na mwanamke nyota ya mwanamke ukaizima wewe alafu yeye akakuashia.
Yeye akakuashia yeye. Kuna wanawake wa hivyo pia.
Alafu yeye akataka kukuacha kwa sababu yeye mambo yake hayaendi.
Mambo yake hayaendi.
Ila wewe unang'ang'ania.
Bado huyu mwanamke yuko vizuri sana huyu.
Kwa sababu wewe umeshaona mambo hapo, mimi nimeshanyoka.
Mwanamke ana kwa ndio hivyo maisha yanategemeana. Kwa hiyo Hamisa hatuwezi kusema kwamba Tanasha ana nyota mbaya, hapana. Si yani alipoenda huenda naye pia alikuwa na malengo yake afike mbali, alipofika kwa mwana yeye alizima. Unaona, yeye mwenyewe pia anaweza kusema kwamba Diamond damu yake ni hapana kabisa. Lakini watu wakamchukulia kwamba Tanasha ndio usini nini, Tanasha si nyota yake si imekakaje, hapana. Huenda Tanasha pia mambo yake hayakwenda alipokuwa kwa nani?
Kwa Mondi.
Kwa Simba mambo yalivurugika. Kwa wote tunatakiwa tunategemeana. Kwa hiyo huyu Zari wanavyosema kwamba na nyota, huenda ana nyota na akiwa na Mondi.
Okay.
Kwa hiyo sisi tukaanza kumlaumu Hamisa na nyota, hapana. Hamisa na nyota kwa mtu wake mwingine ambao hatumjui sisi, na yeye pia wewe hapa Tanasha ana nyota yake kwa mtu mwingine.
mwingine
Kwa hiyo unaweza kama mtu unamponda kumbe yuko vizuri. Kwa Aristote bana, Aristote aliweza
amesema kwamba ni peace mama, peace mama yenye nyota zake mjini.
yenye nyota zake mjini.
Hatari sana bwana.
Watu vigeugeu ndugu yangu kawashinda. Hawezi kumshinda Aristote.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.